Unapoishi kwenye jamii ya watu ambao wenye tabia tofauti tofauti, moja kati ya vitu ambavyo huwezi kuvikwepa ni maumivu. Usipoumizwa na ndugu, jamaa na marafiki, basi mwenza wako atakuumiza. Usipoumizwa na mwenza wako kazini unapofanyia kazi, utaumizwa. Usipoumizwa huko kazini, basi ugumu wa maisha utakuumiza. Sasa zipo dalili kadhaa ambazo zinaweza zikakuonyesha wewe upo kwenye maumivu ya kihisia, na ukijua dalili hizi zitakusaidia wewe kuondokana na nini, na haya maumivu ya kihisia. Dalili ya kwanza, ili ujue kwamba upo kwenye maumivu ya kihisia, utaanza kujitenga na jamii na shughuli zile za kila siku. Kama ulikuwa ni mchapakazi, ni mtu ambaye ulikuwa unajituma kazini, utaanza kujitenga. Utaanza kujitenga na mfumo mzima wa maisha ya kila siku kwa kuhisi kwamba hustahili kujichanganya, hustahili kushughulika na hayo mambo ambayo yalikuwa yanakupa faida kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona dalili ya kwanza umeanza kujitenga na ule mfumo mzima wa kila siku wa maisha, basi jua kabisa upo kwenye maumivu ya kihisia. Dalili ya pili ambayo itakuonyesha kwamba upo kwenye maumivu ya kihisia ni kwamba utaanza kuwa ni mtu mwenye makasiriko. Kama ulikuwa ni mtu ambaye uko charming, ni mtu ambaye ulikuwa ni mcheshi, ulikuwa ni mtu wa watu, basi utaanza kuwa ni mtu mwenye makasiriko, utaanza kuwa na hasira, utakuwa ni mtu ambaye kitu kidogo tu ukikwazwa unakasirika hata bila sababu. Ukiona hii dalili, jua kabisa kwamba upo kwenye nini? Kwenye kipindi cha maumivu ya kihisia. Dalili ya tatu ambayo itakuonyesha kwamba wewe upo kwenye maumivu ya kihisia ni utaanza kujihisi umekosa nini? Umekosa maana kwenye haya maisha. Utaanza kujiona ni hopeless. Kwa hiyo ukianza kuona kwamba umekosa maana kwenye haya maisha, jua kabisa kwamba upo kwenye maumivu ya kihisia. Pengine umetengana na mwenza wako, hali yako ya kiuchumi sio nzuri, au pengine kwenye familia huko ambapo unachangamana na ndugu zako, pengine wanakupuuza, hawakupi hiyo nafasi ya kimaisha, basi utaanza kufanyaje? Utaanza kuona hustahili kwenye haya maisha. Utaanza kujiona kwamba huna nini? Huna maana kwenye nini? Kwenye haya maisha. Ukianza kuona sasa umekosa maana kwenye haya maisha, thamani yako imeshuka, hakuna mtu ambaye anakujali, jua kabisa kwamba upo kwenye nini? Kwenye dalili za mtu mwenye maumivu ya kihisia. Dalili ya nne ambayo itaonyesha kwamba wewe upo kwenye maumivu ya kihisia, utaanza kuto kujijali. Kama ni mtu ambaye ulikuwa upo smart, unavaa vizuri, unajipenda, nyumbani kwako ni pasafi, unapenda mazingira yako au mandhari yako ambayo unaishi, basi ukiwa kwenye maumivu ya kihisia, pengine una stresi au kuna mambo fulani fulani ambayo yanakuvuruga kwenye maisha yako, basi utaanza kuona kwamba ile hali ya kujijali inapungua. Kama ulikuwa ni mtu ambaye nyumba ambayo unaishi ni safi muda wote, utaanza kuipuuza hiyo nyumba. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unajipenda kimavazi, utaanza kujipuuza na kuanza kujiona ni mtu ambaye ufanyaje, haufai kwenye jamii. Kwa hiyo ukiona kwamba umefikia hatua ambayo sasa unajipuuza mwenyewe kujijali, haujipendi, unajichukia kupita kiasi, jua kabisa kwamba upo kwenye nini? Kwenye dalili ya mtu ambaye ana maumivu ya kihisia, lakini ni kitu ambacho huwezi kukifahamu kwa haraka haraka. Dalili ya mwisho ambayo itakuonyesha kwamba wewe upo kwenye maumivu ya kihisia ni kwamba utabadilika kitabia. Nasema ile personality yako itabadilika. Kama ni mtu ambaye ulikuwa ni mcheshi, utaanza kuwa nini? Ni mtu ambaye haupendi kuongea, haupendi kuchangamana na watu, haupendi kuzungumza chochote kile ambacho pengine hata kama kuna kitu ambacho kimekufurahisha, utaanza kuona unafanyaje? Utaanza kuona unajipuuzia. Maana yake ile haiba yako, ile personality yako, zile tabia zako za kikawaida za kibinadamu zinaanza kutoka sasa. Kwa hiyo utaanza kuona sasa zile tabia zako za kikawaida zinaanza kutoweka. Kama ulikuwa wewe ni mcheshi, utaanza kuwa ni mtu ambaye hupendi kuongea. Au pengine kama pengine wewe haiba yako au personality yako ulikuwa ni mtu ambaye ni mkimya, utaanza kutoka kwenye ile hali yako ya ukimya, unaingia kwenye mfumo mwingine kabisa wa maisha. Sasa katika dalili hizi au katika hali hii, usipopata ufumbuzi wa haraka, Utajikuta umefanya maamuzi ambayo hayastahili. Hapa ndo utasikia mtu fulani pengine amejitoa uhai, mtu fulani pengine amekunywa sumu au amemjeruhi mtu mwingine, au pengine yeye mwenyewe amejijeruhi. Kwa sababu gani? Anakuwa yupo kwenye maumivu ya kihisia ambayo yeye mwenyewe ameshindwa kuyapatia ufumbuzi, na unaona njia pekee ya yeye kujiondoa kwenye hayo maumivu pengine ni kujitoa uhai au kujijeruhi, ili apate nini? Apate unafuu wa kihisia. Kwa hiyo hizi ndizo dalili tano ambazo zitakusaidia wewe kujua kwamba upo kwenye dalili ya mtu mwenye maumivu ya kihisia, na kitu pekee ambacho unapaswa kufanya katika hali hii ni kutafuta msaada wa karibu. Tafuta wataalamu au mtu yeyote ambaye unamwamini, pengine rafiki yako au ndugu yako, mwelezee namna jinsi ambavyo unajisikia ili ufanyaje uweze kujiondoa kwenye hizi dalili za mtu mwenye nini, mwenye maumivu ya kihisia. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Steven Matongo, ni mwanasaikolojia. Asante.